Ya kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, najua wengi wenu kama sio wote, tumekuwa wote tangu hukumu imeweza kusomwa majira ya saa 4:30 saa 5 asubuhi katika shauri la jinai ambalo lilikuwa linamkabili Miriam Steven Mrita maarufu kama mke wa bilionea Msuya na mwenzake Bwana Muyela, ambao kwa pamoja walikuwa wanashtakiwa kwa tuhuma za kumuua marehemu ambaye anaitwa Aneth Elisaria Msuya ambaye alikuwa ni kaka wa marehemu Erasto Msuya ambaye pia alikuwa anajulikana kwa majina ya kibiashara kama bilionea Msuya. Walifikishwa mahakamani mara ya kwanza mwaka 2016 na zikafanyika taratibu za awali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mpaka baadaye faili kwa utaratibu wa kisheria likaletwa Mahakama Kuu kwa ajili ya usikilizwaji wa ushahidi. Upande wa mashtaka wakaleta mashahidi 25 na sisi kwa upande wetu tukaleta jumla ya mashahidi wanne, kwa maana kwamba washtakiwa wote wawili pamoja na mashahidi wao mashahidi watano wa utetezi, kwa maana washtakiwa wote wawili pamoja na mashahidi wao watatu. Na kwa ujumla kesi ya upande wa mashtaka ilikuwa kwamba pamoja na mambo mengine Miriam Steven Mrita maarufu kama nilivyosema awali kama mke wa bilionea Msuya, kwamba alimuua wifi yake Aneth Elisaria Msuya kwa sababu ya ugomvi wa mali na mirathi na vitu kama hivyo. Kwa sisi katika utetezi wetu tulisema kwamba hakuna kitu kama hicho na kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kabisa kuthibitisha hilo, na tukaonyesha pia ushahidi mwingine mbalimbali. Kwa hiyo hukumu imekuwa ni ndefu, hoja zilikuwa ni nyingi, lakini mwisho wa siku total sum ya yote au ujumla wa yote ni kwamba mahakama kwa maana ya jaji wa Mahakama Kuu, Jaji Edwin Kakolaki amekubaliana na sisi upande wa utetezi. Mimi nilikuwa namwakilisha huyo mshtakiwa wa kwanza mke wa bilionea Msuya Miriam Steven Mrita, na mwenzangu Nehemia Nkoko alikuwa anamwakilisha mshtakiwa wa pili Mr. Muyela. Kwa kama nilivyosema, total sum ya yote ni kwamba Mahakama Kuu imekubaliana nasi kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa wote wawili na hivyo imewaachia huru kama mlivyoona. Tunashukuru Mungu kwamba Miriam Steven Mrita ametoka akiwa na afya njema, lakini bahati mbaya Erasto kwa sababu za amepata changamoto za kiafya akiwa huko gerezani, lakini tunaamini akiwa uraiani atarecover. Kwa hiyo watu wa Arusha na watania kidogo, na nimewaletea dada yenu, wifi yenu, shemeji yenu, hatudaiani tena. Asante sana.